Alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Unaona hapa, hiyo ni Steve Witkoff alikuwa anahojiwa leo na amesema kwamba kuna maongezi makubwa sana sasa hivi yanafanyika kati ya Iran na wao, na amesema kwamba wiki hii ambao amesema next week, yani wiki hii ambayo inataka ianze ya Jumamosi, Jumatatu inayokuja, wamesema wana mkutano unataka utembee kama almost like one week, yani kuhusu maongezi. Kwenye yale maongezi ameulizwa swali, ameambiwa bwana, unaamini kitu gani? Ukaambiwa tunafanya maongezi, na mtu akikwambia tunafanya maongezi anamaanisha nini? Ameongeza kwamba mimi ninachoamini ni ile mtu mnakaa bega kwa bega, alafu mnajibishana, alafu mtu unamwambia bwana, hatuwezi kuachana mimi na wewe mpaka kifo. Yale ndio maongezi, maelewano ambayo yatakuwa na tunaamini, anasema yatafika hapo. Kwa nini amejithibitishia kuwa maneno yatafika mpaka hapo? Kwa sababu huyo anaosema hivyo sasa hivi, kwanza vita imegeukia upande mwingine. Hata wale Houthis, nitawekea hiyo video nao mtaiona. Wale Houthis kule Yemen nao wanapiga kelele. Wale Houthis wanadai kwamba wao wako tayari kuingia hii vita upande wa kule Red Sea. Kama hii vita haijasimama, Marekani bado anaendelea kushambulia Iran, wao wamesema wataingia. Hakuna njia yoyote wanaweza kaachana na kuingia, lazima wamesema sisi tutaingia, kwa sababu hatuwezi kukubali Marekani apigane na Iran wafanye kila kitu, wao wakae. Wamesema hatuwezi kukaa, tutafunga huku upande wa Red Sea. Sasa wakifunga kule upande wa kule Yemen, unafikiri kutakuwaje? Sasa itakuwa ni mchanganyiko wa dunia yote, kwa sababu hawa wamefunga huku Hormuz, na huyu msemaji wa Iran wa huyu Houthi naye akisema hivyo, unafikiri itakuwaje? Itakuwa kila upande sasa ni vuta ni kuvute, vuta ni kuvute. So tutaangalia hiyo video ambayo kila mtu anaongea katika mawazo yake. Tuanze na video ambayo ya Witkoff. Kabla tujaenda kwenye video ya Witkoff, nataka niwaongezee habari nyingine. Habari nyingine ndio hii ambayo unaona hizi drone. Hizi ni drone mpya sasa hivi ambazo unaziona hapo, nazo ni za Russia. Hizi drone zimetumwa na Russia ili Iran aanze kuzitumia. Yaani ni drone mpya, hazijawahi kutumika. Drone zinataka zianzishiwe kwenye vita ya Iran. Huyo ni Russia naye amealianzisha pembeni. Kwa nini anatuma naye hizi drone? Anatuma hizi drone kwa sababu kipindi hata yeye mwenyewe alivyokuwa kwenye vita na Ukraine, Iran ilikuwa inatuma drone, ilikuwa inatuma missile, ilikuwa inatuma vitu vingi. Sasa na yeye zamu yake ni kama mtu analipa. Sasa kwenye kulipa kwake ameona kwamba afanye hivyo. Tuanze na video kwanza ya Witkoff tuangalie.
Special Envoy Steve Witkoff is at an event in Florida. The president is due there shortly. Steve Witkoff has been discussing the situation in Iran. Let's have a listen.
Well, I think the president has said it all. You'll hear it from him.
Nasikia?
But we have an adjournment. We have an extension. We view it as a real positive.
Ndio.
The Iranians, there are some people there who have denied that we're negotiating.
Ndio.
I think we know, everybody in this room knows we are negotiating. It's clear.
Ndio. Ndio.
Some ships are coming through.
Ndio.
We may have a different definition of negotiating than they do.
Ndio.
But there may be people within their system today who just don't have the ability to admit it.
Ndio.
But we're talking to them.
What is your definition of negotiation?
Well, my definition of real negotiating would be right here, and we don't leave until we're done.
Unasikia?
We've offered.
Yani neno kwanza kubwa alikuwa analitafuta ni hilo hapo. Amwambia ukisikia neno la negotiation, yani kuelewana, unaamini nini kuhusu maana ya kuelewana? Amesema naamini maana ya kuelewana ni kule mtu mnaongea hapa na hapa uso kwa uso, alafu mnasema bana, hatuachani mpaka tufe. Yani kule ndo kunaitwa kuelewana. Sasa kwa nini amechanganya ile neno kwenye hilo neno aloulizwa yeye? Kwanza kuna maneno mengi huwa ukiwa unasikiliza hotuba za Wamarekani wote na viongozi wa Marekani wana maneno kwamba wanachomeka mle ndani. Kama wewe hujalisikiliza vizuri na kulichambua vizuri, huwezi ukatambua anamaanisha nini. Anavyomaanisha kuwa tunataka tuongee hivi, ndo huku kuongea, alafu tuchukuliane ahadi ya kuwa mpaka kufa hatuachani. Inamaanisha nini? Hata kama tukisema tuongee na Iran, tufanye maelewano, kwa vile hatuonani, unaelewa? Kwa vile hatuonani hapa, mimi na huyo mtu tunaongea naye hatupo, Tunafanya tukutumiana ujumbe na kuna mtu mwingine hapa mediator katikati ambaye ni msawazishaji hizi historia. Ina maana kila mtu kesho tena atakuja na zake, kwa sababu hata huyu mtangazaji yeye ameliongeza, amesema kwamba kama kweli mnaongea alafu na hamna viongozi wao ambao sasa hivi wamesimama direct, kwa sababu viongozi wao muda wote baada ya huyu kuna kuja mwingine, alafu au kuna wengine kuwa watakuwa hatasikilizwa maneno yao, watakuwa hakuna mtu atatii, itakuwaje? Unajua, ndio hiyo yeye aliyosema, kwa vile watu hawaongei uso kwa uso, hawatuonani, chochote kinaweza kikatokea. Ndio hiyo anamaanisha, kwa sababu chochote kila mtu anaweza akaruka ile ahadi, na hiyo ndio inatumika kwa Marekani mara nyingi. Mara ngapi? Kama ni ameuliwa kwenye maongezi kama hayo, watu walikuwa wanafanya maongezi haya usiku, wamevamiwa, ndio ile mzee aliokufa. Sasa ndo kama hayo sasa hivi anasemekana, kwa vile watu hamna uhakika, wawili mnaongea hivi face to face, so mmoja wote anaweza kaamua chochote na kikatokea. Twende kwenye video.
We think there will be meetings this week. We're certainly hopeful for it. Ships are passing. That's a very, very good sign. And I think the president wants a peace deal, but he also believes in, and I believe in it too, peace through strength. Without pressure, you never get anybody to the table. And in this case, we're employing a lot of strength. We have a big fleet there, and yet we're prepared to solve it with a diplomatic solution. And our solution is all about what's best for the region, what's best for the United States, what's best for the world. No enrichment. We can't have a second coming of North Korea in the Middle East. It's totally destabilizing to that region and to the world. And we don't get a lot of traffic through the Strait of Hormuz, Richard, but we're doing this for everybody else. That's why it's curious sometimes to the president when he shows this level of leadership and we don't get cooperation from everybody else, because it's really not our issue. It's so far away, but it is our issue in the sense that we have a leadership platform.
Special Envoy Steve Witkoff.
Okay. So kwa sababu gani anaongea ni neno na hilo neno ndio hilo unaosema. Amesema kwanza, huwezi ukapata amani bila kutumia nguvu. Hilo neno aliloliongeza tena. Amesema huwezi ukapata amani bila kutumia nguvu sana. Ndio maana sasa hivi tunaongeza nguvu kubwa sana. Tunaongeza nguvu kubwa sana katika kule Middle East, na hatutaki kuwe na Middle East ambao sasa hivi wale watu wanawaita South Korea. Wanasema hatutaki tena tuwe na South Korea ndani ya Middle East tena mara ya pili, kwa sababu tayari tuna moja, hatuwezi kuwa na nyingine, kwa sababu wale ndo madikteta sasa hivi hawasikilizi ya mtu yote, na Marekani hata hawasogeli, wale wamekataa kila kitu kutoka kwao. So wanasema tena hatuwezi kuwakubalia na hawa wawe kama vile waje kujisimama, tuwasimame kama wao, hatuwezi kuwakubalia. Ndio maana tunatuma trip, tunatuma watu, tunatuma kila kitu ili tupambane na wao mpaka tujue tumeweka kwenye straight kwa line ambao tunaotaka sisi. Kama kweli wanatuma hizo zote na zinafanyika sasa hivi, kama mlivyoona ile video nyingine iliyotengeneza ambayo niliwaonyesha sehemu walioshika sasa hivi Larak pale karibu na Hormuz. Sasa hivi Marekani ndio tayari washazama pale, sasa wanaelekea upande wa Hormuz, sio mbali tena na Hormuz, pale ni karibu sana. So katika target yao ni kufika Hormuz. Sasa habari nyingine ambayo tena ni ya hawa wa Yemen ambao Mahuthis.
إيران.
Hawa Mahuthis nishawaambia habari zao na kila mtu ameshaiona jinsi wanavyokuwa. Hawa watu ni watu ambao kwanza hawana mchezo. Houthis ni watu tofauti na makundi mengine. Hao kwanza wana silaha za kutosha. Hawa ni jeshi kubwa sana. Wao sasa hivi wamesimama upande wa kule Red Sea. Kama kweli Marekani hajatii, hajaachana na Iran, ataendelea tu kumshambulia na kufanya vitu vyote, sisi tunakuja kuingia. Tusikilize hiyo video.
لأنه يعتبرها العائق الأكبر في طريق إنجاز مخططه. ولذلك فأي هجوم وعدوان أمريكي مساند للعدو الإسرائيلي ضد إيران في إطار الهدف نفسه الرامي لتمكين العدو الإسرائيلي من السيطرة على المنطقة كلها.
Ndio.
وهذا ما لا يمكن السكوت عنه، لأنه يعني مصادرة حرية واستقلال وكرامة أمتنا واستعبادها وإذلالها ومسخ هويتها واحتلال أوطانها ونهب ثرواتها وتثبيت معادلة الاستباحة للدم والعرض والأرض والمقدسات.
Ndio. Ndio.
ولذلك فالمعركة هي معركة الأمة بكلها، والنجاة للأمة والعزة والنصر في التحرك في الجهاد في سبيل الله تعالى، كما قال تعالى: وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. وبناء عليه فإنه في حال تورط الأمريكي في الهجوم والعدوان على إيران مع العدو الإسرائيلي، فإن القوات المسلحة اليمنية سوف تستهدف سفنه وبوارجه في البحر الأحمر. إن القوات المسلحة تتابع وترصد كافة التحركات في المنطقة، منها التحركات المعادية ضد بلدنا، وإنها بعون الله ستتخذ ما يلزم من إجراءات مشروعة للدفاع عن بلدنا العزيز وشعبه الأبي. إن اليمن العزيز بشعبه العظيم وقيادته المؤمنة وجيشه المجاهد سيقف إلى جانب أي بلد عربي أو إسلامي يتعرض للعدوان الصهيوني أو يقرر مواجهة هذا العدوان دفاعا عن نفسه أو دعما وإسنادا للمجاهدين في المقاومة الفلسطينية.
Okay. Kwa sababu gani nimewekea hii ya Wahutis wakiwa wanaongea Kiarabu? Wengi wenu mtakuwa wengine mnasikia Kiarabu na wengine mtakuwa hamsikii. Nikisema niwaambie walichokuwa wanachosema, walikuwa wanadai kwamba kwanza wameomba dua kama kawaida. Baada ya dua walisema kwamba wao katika adui Marekani na adui Mwisraeli, sisi wanajiongelea wao, wanasema kwao wao wa Yemen wako tayari sasa hivi wafunge ile bahari ya Red Sea. Najua wafunge ile bahari ya Red Sea. Kama kweli itakuwa hii Israeli na Marekani hawataacha kumshambulia Iran, sisi vita tunaingia, na tunaingia kwa kulinda nchi yetu, kulinda taifa letu na kulinda watu wetu. Mwenyezi Mungu ndo aliotusii kuwa tujilinde na mali zetu na familia zetu. Sasa na sisi tunalinda mali zetu na dini yetu, hatuwezi kushambuliwa na watu ambao hatuwaelewi wanatoka wapi, wanaenda wapi. Unaweza ukaona hali inavyozidi kubadilika siku baada ya siku, na hii ikizidi kwenda hivi, kaa ukijua kwamba maisha yatakuwa ni mabaya kweli kweli. Bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.